HAVINTISHI tishi, havinibabaishi, ule mpango vipi? Kwani vipi?
Yaani nakuona leo nakwambia baba yangu uko mnyonge, umepoa na sio kawaida yako hiyo. Mjuba mjubenga. Haya, niambie kulikoni?
Yaani kuna vitu vinanichosha akili mpaka nashindwa hata cha kufanya. Unajua huyu Panjuani mimi ananichezea akili yangu. Alafu ananitia hasara. Yaani huwezi amini. Namdai hela yangu ya hesabu ya wiki hizi mbili, 140,000. Yaani huwezi amini, yule bwana mimi ameniletea 2,200. Hivi si utani huo kweli? Yaani unajua ananichanganya kichwa mpaka nashindwa hata sijui nifanye nini. Yaani kuna muda nawaza huyu bwana na yule mwenzie yule chizi yule. Sijui niwanyang'anye pikipiki zangu nipaki tu hapa nyumbani, niwe naziangalia labda ndo nitaenjoy.
Yaani mwanamume wewe. Mjuba. Yaani Panjuani wewe asikupe hela, akupe 2200. Sio kweli. Wewe mwanamume malaya. Tena kahaba wa kiume. Alafu ni mgoni wewe mwanamume wewe. Hela ukipata unaonga. Jana nimekuja hapa nyumbani kwako, umenifukuza kama mbwa. Ulikuwa kuna nini ndani? Kama sio mwanamke, leo unasema Panjuani hakupi hela. Mwanamume una haya, muongo wewe, malaya, malaya umekuzidi. Na kwa taarifa yako tu, jana umenikuta chupa langu halijaamka na chai. Yaani mjuba nakwambia, ningekuanzishia mtiti humu ndani ungenijua kama mimi ndio kitoto cha 2000.
Ndio saizi.
Salama tu nzima.
Kwema.
Habari za kukazi huko?
Ah, safi.
Ah, kwani chani kwani? Hauoni makalele? Eh? Nje unakifunga kwa maana tu bu bu. Kama kuna ugomvi. Ah.
Mume wangu, pale ndani nimeweka hela yangu. Nani kachukua?
Hela?
Nimeuliza hivi, hela yangu pale ndani kwenye mto kaichukua nani? Hela yangu mwenyewe pale ndani nimeiweka ili mradi kesho kukikucha nikaongezea biashara, maana siku hizi wateja wamekuwa wengi. Lakini cha ajabu naingia pale ndani sikuti hela, sikuti nini. Kila nikibinua mto nakuta mto tu. Mia mbovu hakuna. Aya, niambie hela zangu zimeenda wapi?
Umemaliza? Hivi una utoto gani wa 2000 wewe? Wakisema haya vitoto vya 2000 vije hapa, na wewe na hiyo mikomo yako unaweza ukatoka ukasema mimi ni kitoto cha 2000. Nisikize wewe. Usinichezee akili, sawa? Wewe sasa hivi umri umeshaenda, ulipaswa utulie, ukae ufanye ibada, umrudie Mola wako. Lakini sio kukaa kujimwamba fai na ujinga ujinga hapa. Mimi naongelea mambo ya biashara zangu, wewe unakaa unaongelea upumbavu. Nitakutimua hapa sasa hivi.
Basi naye bwana, sio mpenzi wangu naye. Hautaniwi. Achana na mambo ya Panjuani. Yaani Panjuani hela zako atakuletea. Usiwe na wasiwasi, atakuletea. Yaani atakuletea kabisa hela zako. Yaani mimi hapa hata sija na mambo hayo. Kipenzi changu, bibi wangu, hani wangu, sweet my carpet. Mimi hapa nimekuja na mambo haya mawili. Kwanza ile langu ya jana hujanipa, mjuba, hujamtumia. Alafu nimekuja hapa nataka hela sana. Nataka kwenda kwenye shughuli, shoga yangu kaja kunialika shughuli.
Una shughuli? Hiyo shughuli iko wapi?
Msanga.
Ujue mwanamke unachekesha sana au unafikirisha sana. Sasa shughuli iko Msanga. Haya, pilipili ya shamba wewe inakuashia nini kwa mfano?
Yaani hiyo pilipili ya shamba hiyo ndo nataka niifuate huko huko shamba. Yaani mjiba wangu nataka sale. Kuna kijola cha shilingi 6,000 na 11,000. Cha 11,000 kina mtandio. Sasa mimi nakitaka kile chenye mtandio. Nikikitinga kile, nikitinga Msanga. Hey, mama mtumu. Ala, atanijua nani Msanga? Yaani mjiba wangu, kipenzi changu, hani wangu, my sweet makeup.
Yaani kama hayo ndiyo mawazo yako mama Mwantumu, basi kazi ipo.
Mwanamke wewe una matatizo kweli. Yaani ukapitoka hapa, ulikikwenda huko. Umeikala nje unakuja kunisingizi nangu mambo ya kuiba hela, alafu nka wangu. Unajua kwamba unanidhalilisha nangu. Watu walikikuwa nje huko nakipita, wananijua nangu mwizi nahiba hela. Mi hela ini mihiba sangapi?
Wewe, naomba usitake kunivuruga. Huko kwenye nilipotoka tayari nimeshavurugukiwa. Tena yani nimeharibikiwa. Unanisikia wewe? Na wewe usitaki kunivuruga hapa tukaribiana mudi saa hizi. Tusije tukajaza watu hapa. Naomba niambie hela zangu zimeenda wapi?
Alafu wewe inawezekana hiyo hela ulipichukua hapa, ulipitoka usubuhi, labda umedondosa kubarabara. Alafu unakuja kuniambia nangu eti nimehiba hela. Hela mimi nje nihibe nipeleke wapi?
Wewe, naona unanipanda kichwani sasa eh? Unaona kama vile mimi ni kama wewe unafanya kazi ya kulala lala tu kwenye mito na kugalagala. Mimi nahangaika. Jua langu mvua yangu, asubuhi kukikucha hapa. Naanza kuhangaika, silali vizuri mimi, siamki vizuri mimi, kutwa nzima hea hea na kutafutia wewe hapa ndani. Alafu tena leo hii eti hizo hizo tena hela ninazotafuta bado wewe tena unanibia, si ndo maana yake? Yaani wewe unanizunguka mimi.
HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo. HAVINTISHI huyo.
Jina langu unasemaje?
Hivi mke wangu, mimi naomba nikuulize swali. Unaweza ukaniambia umetoka wapi usiku huu wa manane na mavazi hayo uliyovaa? Eh? Yaani mimi mwanaume wako natoka kwenye mahangaiko na kuja hapa nafika ndani, mimi ndo nafika na kusubiri wewe. Mimi ndo wakukusubiri wewe au ndo inabidi uje unisubiri mimi? Eh? Ulikuwa wapi?
Natoka utotoni naelekea ukubwani. Una shida gani?
Ah, yaani unatoka utotoni unaelekea ukubwani. Kweli wewe Hamisa, wewe kweli mimi ni wakunijibu hivyo mimi? Eh? Yaani muda wote mimi nimekaa humu ndani na maana nilikuwa nasubiri majibu mabovu kama hayo. Sikiliza wewe mwanamke. Sawa? Wewe ni mke wangu. Nataka uniambie, yani tena unijibu kwa herufi kubwa. Ulikuwa wapi?
Kawangu. Unajua jana nikapihenda kukahawa kule. Nje nikabakiwa na shilingi 500. Umeona? Sasa nelo nikapihona nimeikala tu ngandi humu mwene wala sina furaha, kuna mtu akuniburudisha kidogo. Nikaona nihende labulali kule nikaweke movie. Hivi hapa nje nataka nibanyeze hapa nielole movie wako nje unaingia kuja kunitibua. Sasa kama umerudi huko unataka twende tu kuchumba tukapamuzike tuondoke, wala usiwe na mambo ya hasira.
Eti tukapumzike. Tukapumzike kwa la gani? Yaani mimi niweke hela zangu ndani uniibie, alafu bado twende ndani tukapumzike. Wewe ungeweza? Nakuuliza wewe kuweza? Aya, labda uniambie vizuri na unieleweshe, labda nielewe. Hebu niambie. Ile hela ambayo ulitoka hapo ukaenda kunywa kahawa, nyingine sijui ukaenda library, sijui ukaenda wapi? Umeitoa wapi?
Sasa si jana nje nikapi kuwa nikapi toka hapa nje nikabaki na shilingi 500 kumfuko huu. Nje nikaenda kuweka movie. Sasa unaniambia mambo ya 5,000 nangu nimepata wapi?
Kwaona nipandishia. Yaani unanitishia mimi, unaniletea kibesi, si ndo maana yake?
Sasa mimi hela iko wapi? Haya, lola kumfuko huu. Oh, kuna hela humu, kuna hela humu. Eh? Au nje mpaka nifanye inuke sarakasi hivi hivi.
Sikiliza nikwambie wewe.
Zidandoke. Haya, hakuna inakidandoka. Ona. Mimi nichukue hela yako.
Hivyo uko sawa kichwani kweli wewe? Uko timamu kabisa akili yako kweli wewe? Sasa nisikize nikwambie. Mimi hapa ndo kila kitu, wewe upo upo tu, unanielewa eh? Alafu si unataka kuhudumiwa? Endelea kukaa, subiri wanaume wenzako waje kuhudumia.
Mjinga wewe. Yaani unakuja hapa kunipigia makelele tu. Nganga nganga nganga. Nganga nganga nganga. Unakuta watu hapa tumetungamana tunaangalia mambo ya video. Haya, wewe unakuja kunipigia makelele. Unanikatisi timu tu hapa. Hela yake sijui hii. Naenda kulawea, naenda kuchilabu. Ipo. Ipo. Nje mimi sijachukua hela. Untafute mwizi. Jinga kweli wewe.
Hebu nitizame vizuri kwanza. Mimi ni mwanamke mzuri, mrembo, nahitaji matunzo, nahitaji perfume nzuri, ninukie vizuri, nipendeze. Tuachane na hayo kwanza. Asubuhi nimekuomba nini?
Asubuhi mimi nachokumbuka asubuhi kweli umeniomba pesa. Na mimi nikakwambia ngoja niende nikafungue goli, kuna mchongo na usikilizia, nitakupatia pesa.
Yaani wewe kila siku nikikuomba hela unaniambia una michongo unaisikilizia. Hiyo michongo gani ambayo itiki kila siku? Hmm? Wewe ni mume wangu. Unategemea usiponihudumia naye atanihudumia? Sasa kwa taarifa yako, nilitoka kwenda kutafuta hela kusuka. Unaniona nilivyopendeza? Nimeshasuka. Sasa unaniona. Kama umeshindwa kunihudumia wewe, wenzako watanihudumia.
Hamisa, mimi najua kwamba wewe ni mwanamke mzuri sana. Hata kama kuna watu ambao wanakupa jeuri, nani, usinionyeshe hivyo, mimi moyo unauma. Wewe unajua kabisa Hamisa, mimi ninakupenda, sawa? Wewe ni mke wangu, sawa? Mimi napambana kila siku kwa sababu yako. Sasa unavyokuja kunionyeshea na kunifanyia hivyo vitimbwi, tambua mimi ni mwanaume mpambanaji, bado najitafuta.
Oh, bado najitafuta. Endelea kujitafuta. Siku ukijipata utakuwa umeshachelewa.
Nani? Hamisa, mke wangu.
Havintishi huyo, havintishi huyo, havintishi huyo, havintishi huyo.
Alivunjiki, alivunjiki pembe la ng'ombe. Oh, tumbo. Umu tu. Ah. Mm-mm. Swahili si yangu. Ah, feke pa febeke. Ah.
Kulima. Shangazi yangu mwenyewe.
Anza hapa. Anza hapa.
Shangazi.
Kula. Shenzi mkubwa wewe. Nyo. Mwana mjaluta pana mia vikuta akhera upo duniani tunakutafuta tena. Aswa mimi shangazi yako nakusaka. Ona msichana uko una haya hapo ulipo unanuka jasho. Sijui jasho la nini Arabi toba. Haya kitu gani? Bismillah umetoka kule mguu mosi mguu pili umekaa kitako kabisa. Ule ugali wangu kipi kipya? Ambacho kwako kigeni ukijui.
Wewe shangazi, mabwana zote nakupo nao hapa naitaga chakula mnakula waoni? Au unaleta mabwana gani unataka wenyewe tena sasa hivi?
Kauli yangu mimi ni sheria. Asiyechanga na hali hukuchanga. Ujue uchungu wa ugali wala miguu ya kuku na utumbo. Baki kuviona tu.
Shangazi, mbona hivyo mniache kwanza nini nakupo mchono? Mbona unanepeana umtani unajaza kitanda kumbe
Wewe koma. Wewe unajitia 50 rasi 50 majununi eh? Unijui vizuri eh? Sasa subiri nikuonyeshe kisa kilichomtoa kanga manyoya shingoni.
unakuwa kama sio ndugu msogeza mboga tulage yote.
Wewe unijui sasa nataka nikuonyeshe timbwili la shangedere. Subiri nikuonyeshe. Utakuja kuniambia kisa kilichomtoa kanga manyoya. So nataka kula wewe.
Sasa ndo nini kuweka huko na kula mwenyewe? Ndio maana unanenepeana peke yako mta mtantoa meno.
Kula. Uso haya usojua vibaya wewe. Yaani wewe juzi umekuja hapa mpana dada kama tambala la sinema. Hata haya shangazi yako usoni unionei. Umekuja na viepe vyako nakwambia binti tule yote kikando hiki hiki. Ulichonijibu eti oh shangazi hujatoa hela kwa hiyo huwezi kula. Leo kinauma hii miguu unajua inapouzwa. Kwa mama nipite nenda kanunue ule.
Kustiliana siku moja moja ukiona hivyo sina.
Koma wewe, nawa maji, nyanyua miguu yako. Nitakukung'uta huku unapokuja. Wewe kumbe mimi unijui.
Shangazi kidogo.
Subiri nikuogeshe. Toka. Haya, toka. Toka.
Yaani nyinyi hamna siku mlonitibua kama hiyo siku. Mmeshinda kunipigia hata simu. Yaani mama anapigwa na nyinyi mnakaa kizembe. Hivi mnajielewa kweli nyinyi?
Hata tukupua udugu wangu, tunaenda kumfungia kazi huko huko mtani kwao. Sema tulimpa onyo tu, tukamwambia siku nyingine tukirudi tutakuonesha action.
Ila mwantumo uliniboa. Mimi tamani sikia tuwapige. Yaani umetoka kwa sema tofuka wacha iliniuma wewe. Hey.
Sema hamna shida, jeshi langu umerudi na kuaminia mama la mama. One day watakuja kuingia kwenye 18 tutawachakaza.
Basi nyamazeni kwanza nisuke mimi.
Na kelele bwana, kazi na dawa, he?
Kwanza una wazimu nini? Umenipa shilingi ngapi yako?
Basi kama vipi niache? Na ukiwa na suko uache mdomo, mtu wenyewe huna hela. Hapo ulipo namchukishia shoga yangu bure. Alafu mdomo nyenye nyenye, tulia.
Yaani mtu unatoka napo nenda kwa bwana unapewa buku na kustiri alafu unakuja unajishaua. Na ukimaliza kusuka ukatafute bwana akupe langu nilipe.
Una wazo kwa na nywele kama hizi wewe.
Kwani nimekwambia bwana sina.
Ndio umwambie akupe au nilipe. Kama una hela sana usingeenda kusikia saluni.
Niache kama vipi.
Naye tuliza komu hapo suku. Hebu naye msuke huyo.
Mtu anapoa staff anataka kufadhilika. Sura Nyeusi, hebu kaa hapa nikusuke mimi.
Bwana sukaneni hapo ehe. Na wasikilize maana hapo nikaa lulu kasema na umbe yako umbe gani shoga yangu kwanza na utaka kwa hamu sana.
Habari zenu. Samahani, nilikuwa naelekea sehemu ila nahisi nimepotea. Mnaweza mkanielekeza njia?
Hey! Omba sapampa. Kwanza nicheke kwa dharau nikuchambe kizungu lokuwa na shepu kama mswaki, vitako kama kibanio, miguu miguu kwa upande kama unacheza vanga. Umetupita hapa bila salamu ukatuna visiki. Sasa hivi ndio sisi kutuliza njia. Nenda ulipokuwa unaenda hakuna njia hapa. Nyo.
Kwanza ngoja nikuinukie. Kwanza umejikuta nani? Wajikuta Zuchu, wajikuta nani? Au kisa umevaa maneno kama mchomea mageti. Muone kwanza pale kutanuka kama abaya. Domo kubwa kama mbaba kali yako. Nyoa kwanza imani yenyewe inavua. Shika ndugu wangu. Sema nakusikia.
Asante mashabiki zetu, tunawapenda mashabiki zetu. Asante mashabiki zetu kwa kutupokea mashabiki zetu. Mmepokea muza maji, muza maji katoa vingi vipaji. Japo Mola ndiye mpaji, ila nyie ndio majaji. Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.
Havintishi huyo, havintishi huyo,
Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.
havintishi huyo, havintishi huyo,
Ona na sasa vintishi, tumewaletea vintishi.
havintishi huyo, havintishi huyo.
Ona na sasa vintishi.